Mkoi TV.
Habari za saizi wa Tanzania, na ningependa kwanza kutoa shukurani kwa Mkoi TV kwa kunipa nafasi hii ya kuelezea jambo ambalo limenitokea katika maisha yangu, jambo ambalo naamini kabisa litaenda kuwa funzo kwa wengi sana, kwa sababu ni mambo ambayo yapo. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye, yani mpaka sasa hivi nisingekuwa hapa kwa kushare hii habari na nyinyi mpate funzo. Aidha ningekuwa sasa hivi nishazikwa muda mrefu, labda ningekuwa nishachunwa ngozi, au labda nimepata majanga yoyote makubwa zaidi ambayo yangenifanya nisiwepo katika uso wa dunia. Kwa majina naitwa Saidi Mohamed Mashuhuri. Nafikiri sio wote, lakini baadhi ya watu ambao wanafuatilia filamu za Kitanzania watakuwa wananijua au aidha washawahi kuniona sehemu tofauti tofauti. Mimi ni mzaliwa wa Tanga. Nimesoma pale no, nimezaliwa Tanga, nimesoma Dar es Salaam. Nilisoma pia Mombasa kidogo Kenya, maana Tanga na Mombasa sio mbali. Nikahamia Dar es Salaam, Dar es Salaam nikaendelea na shule na elimu yangu ya shule ya msingi mpaka sekondari. Baada ya hapo tia michezo ya shule, unajua shule tena ndio unajua kipaji chako, unagundua kuna mipira, kuna nini na nini. Mimi nikagundua kwamba nina uwezo wa kuigiza kwa maana ya ku perform. Nilianza shule taratibu taratibu mpaka tulivyomaliza sasa ndo nikawa nina uhuru wa kufanya hivyo kwa muda, kwa sababu nilikuwa na muda, nilikuwa siendi shule tena. Na nikafanikiwa kukutana na watu mbalimbali, wakanionyeshea njia, na nashukuru Mungu nikafikia hapa ambapo nimefikia. Sasa labda niende moja kwa moja katika huo mkasa au hilo jambo ambalo kweli ambalo limenitokea katika maisha yangu, na ningependa ni share kupitia Mkoi TV ili wengine wapate kujifunza, yani wajifunze. Nilivyoanza kuonekana onekana kwenye tamthilia mbalimbali, kama unavyojua sisi ni watu wa mitandaoni sana. Yani sisi wasanii, yani bila kushika simu yako, yani ukiamka lazima ushike simu yako, iwe asubuhi, mchana, usiku, yani muda wote, ili kujua yanaendelea, na vile vile kuangalia na likes, comments nini za watu kwa vitu ambavyo tunavifanya. Kwa hiyo kupitia harakati zangu za mitandaoni, kuna siku nilipotea mtandaoni kama wiki 2 hivi. Nafikiri nilikuwa na shoot. Kwa hiyo sikuwa karibu na simu kabisa. The time narudi mtandaoni, nakumbuka siku hiyo ilikuwa ya mwisho tumevunja kambi. Nikaingia Instagram. Baada ya kuingia Instagram nikakuta message nyingi nyingi kidogo. Lakini nyingine zilikuwa za washikaji wangu, yani watu ambao nilikuwa nawajua jua. Ila kuna message moja ilikuwa ya mdada mmoja anajiita Amina Mwarabu. Yeah, Amina Mwarabu. Na profile yake ni kweli anaonekana alikuwa ni Mwarabu, yani ana hiyo asili. Alitumia message Kiswahili tu, mambo. Baada ya kuona sikujibu akatuma tena, mambo kaka, samani, ningependa kuwa rafiki yako na nini na nini. Kakuta message ndefu ndefu pale anajielezea elezea. Kama unavyojua kwanza kipindi kile bado mimi nilikuwa sijaoa. Nilikuwa sijaoa, na kama unavyojua tena mtoto alikuwa ni mzuri kiukweli. Lakini siku yani hakukuwa na ile tamaa ya moja kwa moja kusema labda ni mtongozi au nini. Kuna muda fulani nilikuwa najikubali kusema nisijirahisishe hivyo, yani mimi si ni mtu wa media na nini. Nikamjibu, nikamwambia poa, poa tas poa, yani sijajielezea nani nani. Ikapita kama dakika 2 hivi, akatuma tena message, kaka siamini umenijibu message yangu, yani nilikuwa naona hii ndo basi tena hivi. Akajielezea sana. Kiukweli napenda sana kazi zako unavyofanya, mimi ni shabiki, yani sijajua una mashabiki gani, lakini mimi nathubutu kusema ni shabiki namba moja kwako. Nilifurahi kwa sababu sisi kazi zetu tukipata mashabiki kama hivyo, mtu ana appreciate, ni kitu kizuri sana. Nilifurahi sana. Akaniambia kwamba pia anapenda muonekano wangu, But that time nilikuwa nafanya sana mazoezi nini, nilikuwa mtu wa gym, tengeneza tengeneza mazingira, si unajua tena, ili kaa mbele ya kamera mambo ya fresh kidogo. Siku hizi tumepunguza majukumu nini, si unajua tumeoa. Asi nikaambia fresh, mimi sina shida, tunaweza tukawa marafiki na nini. Tukawa hakuniomba namba wala mimi sikumuomba namba yake kwa siku hiyo, tukawa tuna chat tu kawaida, na nikawa nimepotezea tu, namchukulia tu kama shabiki hivyo, lakini alikuwa ana care sana, anauliza vipi, umeshakula, sio unafanya nini na nini, vitu kama hivyo, yani vitu ambavyo mpenzi wako kama mnavyojua watu wanavyoulizana, yeye ndo alikuwa ananiuliza mimi. Kwa hiyo tukawa tumezoeana hivyo, na mimi sometimes nikawa na miss sasa. Unajua mtu ukiwa mna chat sana kila siku, nikawa namuanza mambo, Amina poa, sio na nini hivyo. Ikafika kipindi akaniambia, kwa nini tusibadilishane namba? Yaani mpaka tunakuja tunaingia huku sijui Insta ndo tunawasiliana na nini. Tunatakiwa muda mwingine tupigane simu tujuliane hali. Nikamwambia hakuna shida. Sikuwa mgumu katika hilo, tukabadilishana namba. Kweli tukawa tunawasiliana mara kwa mara. Nikaona sasa kama kuna kitu alikuwa nacho anataka kuniambia, lakini alikuwa ni mzito. Unajua sisi wanaume tunakuwa tunajua. Yaani yule binti kikweli alikuwa katokea kunipenda kabisa yani. Kwa hiyo nilikuwa naona kabisa mambo ambayo alikuwa ananiambia na nini, the way alivyokuwa ananicare, nikasema huyu kuna kitu anacho. Basi na mimi nikabunda nikasema ngoja nimsikilizie tu. Kuna siku sasa akanipigia simu akaniambia, mimi nina mazungumzo na wewe serious, tofauti na ambayo tunazungumza kila siku. Nikamwambia hamna shida, kuna usalama, lakini akaniambia ni jambo la heri tu ambalo wewe ndo muamuzi wa mwisho. Nikamwambia basi poa, hamna shida. Akaniambia na kiukweli Said, mimi nimetokea sana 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 kukupenda. Ukiachana na kazi zako, ukiachana na sijui na muonekano wako, nimetokea sana kukupenda. Nilikuwa natamani sana sana tuwe wapenzi. Nikasema aisee. Yaani unajua so ile sijui mwanamke akanitongoza, yani nilikuwa shocked kwa sababu nilisema peace kali kama hivi. Alikuwa ni mkali, yani mwanamke mzuri sana. Mwanamke mzuri kama mnavyojua Waarabu wengi yani ni watoto wazuri. Nikasema nilikuwa mimi pale nilikuwa najibu tayari. Lakini nikamwambia sawa, nimekusikia, lakini hebu ngoja nitakujibu. Ngoja nishauri na nini, pia ni binadamu, siwezi nikawa na majibu moja kwa moja. Lakini majibu nilikuwa nayo kwa sababu mwenyewe pia tayari nilikuwa nishaanza kumpenda. Akaniambia basi poa, hamna shida. Kesho yake maisha yakaendelea kama kawaida. Vile vile marafiki bado na nini. Nikaja siku nikamtumia message nikamwambia, bwana Amina, nimekukaribisha rasmi katika maisha yangu, katika moyo wangu. Nimekukubalia ombi lako, sawa, tunaweza tukawa wapenzi. Alifurahi sana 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 sana. Nakumbuka siku hiyo tuliongea almost masaa manne matano hivi. Tuliongea sana vitu vingi sana, tukawa ananiuliza kuhusu familia yangu, ananiuliza kuhusiana na vitu ambavyo navifanya. Mimi pia nikapata muda wa kumuuliza shughuli ambazo anazifanya na labda anaishi wapi na nini. Akaniambia kwamba anaishi Mbeya. Ya, anaishi Mbeya lakini yeye ni mfanyabiashara mkubwa, ana maduka yake kule Mbeya, lakini pia ana maduka yake Zanzibar. Kwa hiyo ni mfanyabiashara tu mkubwa. Nikamwambia sawa, mimi mambo yangu ndo kama haya niliyokuambia. Akaniambia anyway sawa, tutaangalia namna gani ya kusapotiana. As long as iko kitu unakipenda basi naamini utafika sehemu ambayo unaitarajia. Nikamwambia sawa, hamna shida. Basi maisha yakawa yanaendelea kama kawaida, naenda zangu gym hivyo, naenda kufanya mishe zangu nyingine za nini, si unajua kuna sanaa lakini pia kuna maisha mengine lazima ukafanye upate kitu, so mpaka utokee kazi za movie na nini ya hivyo. Kuna siku ilikuwa ni mida ya saa 6 hivi kuelekea saa 7, akanicheki, mambo vipi Said? Nikamwambia poa. Vipi, ushakula? Kama kawaida yake maswali yake. Nikamwambia bado, ndo najiandaa sasa hivi, kuna kazi nilikuwa naifanya fanya hivi. Akaniambia no bana, usifanye hivyo, yaani wewe huwezi ukathamini sana kazi alafu hujui namna gani mwili wako jinsi unavyofanya kazi ndani huko, yaani wewe unatakiwa ule kwanza afu mambo mengine yaendelee. Nikamwambia sawa baby, hamna shida, ndo nilikuwa najiandaa hapa. Akaniambia nataka sasa hivi ukale na sitaki kisingizio chochote, kuna pesa nakutumia hapa ukale. Mimi nikajua tu masiara na nini. Nikamwambia basi poa, hamna shida. Sijakaa vizuri, ikaingia message. Naangalia pale muamala unasoma 50,000. 50,000. Nilishangaa sana. Kabla sijampigia akaniwahi, akaniambia umeona hiyo pesa? Nikamwambia eh, sasa nataka ukale kwanza. Ukale alafu Uendelee na hiyo kazi. Kwani hiyo kazi unamfanyia nani? Nikamwambia mimi mwenyewe. Ah, sasa kama wewe mwenyewe si una maana muda bado unao, nenda kale kwanza. Ah, nikamwambia sawa, hamna shida. Kweli nikatoka faster pale, nikachomoa kwanza ile hela nikachomoa yote. Yaani maana nilikuwa na wenge, yani nikaitoa yote. Kuitoa yote nikaingia maeneo yangu nini pale. Nilitumia 3,000 tu katika ile 50,000, 3,000 tu. Nakumbuka nilikula sijui nilikuwa na msana na chips, nikala chips pale, chips mishikaki nini. Fresh. Kutoka pale ila nyingine nikaweka pembeni. Ah, nashukuru kwa kunisikiliza, umekula na nini hivyo. Basi maisha yakaendelea. Ilipofika usiku, siku hiyo hiyo, ilikuwa kwenye saa 1 hivi kama na dakika, yani saa 2 kasoro hivi. Akanicheki tena. Babe, mambo vipi? Nikamwambia fresh. Usiniambie kwamba haujakula mpaka sasa hivi. Nikamwambia babe, sasa hivi mapema sana. Yaani saa 1 hii, saa 2 kasoro na ile. Akaambia sawa, hebu niambie unakula saa ngapi? Nikamwambia mimi kwenye saa 3 hivi, saa 4, muda mwingine mpaka saa 5, inategemea na hali yangu ya mwili inasemaje. Akaniambia sawa, anyway muda wote utakaochagua wewe kula, kwanza naomba uniambie kwamba umekula. Nikamwambia hilo haina shida. Lakini vile vile kuna hela nakutumia hapa kwa ajili ya kununua iko chakula. Yaani nilishangaa sana kwa sababu hata ile 50,000 yenyewe haijaisha, alafu ananiambia kwamba anataka nitumie pesa nyingine. Kama unavyojua bwana, sisi wapambanaji, mimi sijakataa. Nikamwambia poa. Ikaingia message 30,000. Kwa hiyo jumla ukiunganisha mchana ile na usiku unapata 80,000. Fresh, mimi nikamshukuru pale nini, nikabonda nikala nini fresh, hela ikawa imebaki nyingi. Asubuhi nimeamka, maisha yanaendelea na nini, nimepiga zangu chai, nimeingia zangu tizi, hivyo tunawasiliana baby baby na nini, video call nyingi. Kama unavyojua wapenzi tena sometimes nini, watu tunapigana ma video call vitandani na nini, mradi tu kuridhishana kwa sababu tuko mbalimbali. Ikafika mchana. Mchana muda nakumbuka ni muda ule ule saa 7, saa 7. Akanipigia simu, akanitumia na pesa ya kula kama ya jana 50,000. Nikaitoa ile pesa, nikaenda kula kama kawaida. Usiku ilivyofika akanitumia tena 30,000 kama ya jana, ina maana 80,000 tena nyingine siku ya pili. Kilikuwa sio kitu cha kawaida kabisa, yani kilikuwa sio kitu cha kawaida. Mpaka mimi nikasema huyu ni kweli mfanyabiashara mkubwa sana, atakuwa madili yake makubwa, kwa sababu mpaka mtu anakutumia 80,000 kwa siku ya kula, sio kitu kidogo. Nikajua tu ni labda siku mbili tatu hivi kapiga mchongo nini hivyo, akasema share na bibi wake, akasema poa, hamna shida. Lakini huwezi amini, huwezi amini mtazamaji, ilikuwa ni ratiba ya kila siku. Yaani ratiba ya kila siku. Yaani kila siku natumia mchana 50,000, usiku lazima 30,000 ingie. Kwa hiyo mimi kila siku nilikuwa natumiwa 80,000 kwa miezi miwili. Kitu ambacho kilikuwa sio cha kawaida kabisa. Yaani sio cha kawaida kwa mtu ambaye hujaonana naye, mmetengeneza tu mahusiano kwenye mitandao, mnapigiana tu hizo video call, lakini anakutumia 80,000 kwa siku. Kilikuwa sio kitu kidogo kwangu. Na naamini hata wewe ulikuwa, yani ungepata nafasi kama hiyo, I say, usingeamini, lakini vile vile usingekataa. Tusidanganyane jamani, Watanzania wenzangu, hakuna mtu ambaye hapendi yani kitonga, hakuna. Yani mtu amke tu yani asifanye kazi ingie hela, hakuna mtu kama huyo. Tunapambana kwa sababu ndio hivyo, hizo chance hatuna, hatuzipati mara kwa mara, zinatokea tu kama bahati. Kwa mimi maisha ya 80,000 yakawa yanaendelea kila siku, yani kila siku 80,000, 80,000, 80,000. Sasa kuna siku nilimtumia picha kama nilivyosema mara kwanza, sometimes tunapigana video call na nini ili kuridhishana kama wapenzi, na najua wengi mnalijua hilo, watu ambao mpo kwenye mahusiano, hivyo ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa hiyo kuna siku nilimtumia picha, akaniuliza, babe, unajua huwa natamani sana kukuuliza lakini sijui huwa nasahau na nini hivi, kwani wewe unatumia simu aina gani? Nikamuuliza kwa nini, akaniambia picha zako zinakuwa haziko quality, yani picha zako kama zina ukungu ukungu fulani. Nikamwambia ya simu yangu haina uwezo huo mkubwa, nilikuwa natumia nafikiri sijui Tecno kitu kama hicho, muda kidogo. Akaniambia oh, sawa, mimi bwana napenda sana vitu vizuri, naona kama vile unapata shida lakini pia unanipa shida na mimi.
Nataka nikutumie pesa ukanunue simu. Ukanunue simu nyingine ambayo ina uwezo, unaamini kabisa ina uwezo, utaipenda, basi tuwasiliane. Nikamwambia hamna shida. Na hapo mimi tayari nilikuwa nishaanza kumwamini kwa sababu akisema kitu lazima akitimize. Ni mtu ambaye yani hapindishi pindishi. Haijachukua muda baada ya kuwasiliana hapo, ikapita kama dakika 5, ikaingia 1,200,000. Milioni moja, sio laki moja, 1,200,000. Imagine. Simu zipo za kawaida ambazo zina quality nzuri, hata 300,000 unapata, hata 250,000 unapata simu nzuri. Lakini akatuma 1,200,000. Sawa? Unavyojua mimi mpambanaji bwana, mimi nimetoka kwenye familia za kawaida, familia za kimaskini za utafutaji. Mimi ile pesa sikuenda kununua simu yote. Nikachukua pesa ambayo naamini nitapata simu nzuri kubwa, nyingine ikabaki, nikawa naendeleza mishe zangu. By the way, nilikuwa na matamanio pia na mimi nipate kiwanja, nianze mdogo mdogo, kwa sababu ya maisha bwana ndio hivyo. Kwa siku utakuja kugutuka ushakuwa mkubwa alafu hamna kitu cha kukitegemea. Katumia ile pesa, maisha yakawa yanaendelea kama. Na alinitumia hiyo pesa, ratiba ya 80,000 ya kila siku iko pale pale. Yaani iko pale pale. Pamoja akanitumia 1,200,000, lakini ikaingia 80,000 kama kawaida ya chakula. Basi maisha yakawa yanaendelea. Kiukweli nilibadilika. Nilibadilika, yani unajua tena bwana, pesa sabuni ya roho. Maisha yalibadilika, saluni wangu, yani kila baada ya siku 4 nini, scrub nini, hivyo maisha yakawa yamechange. Yani kuna hali fulani hivi nilikuwa ukiniona unasema kweli huyu ni mtu fulani hivi anafanya kitu fulani. Basi ikapita muda kidogo, hapo tulikuwa tuna kama miezi 6 hivi katika mahusiano. Akaniambia sasa babe, unajua tumewasiliana kwa muda mrefu. Sisi ni wapenzi sasa hivi ambao tuna malengo yetu, na kama ni wapenzi ambao tuko serious lazima tuonane. Haya maisha ya kwenye simu kila siku, sijui umeamkaje, umefanya nini, mimi kiukweli tayari yashanichosha. Nataka nikuone na wewe unione mimi, basi maisha mengine yaendelee. Nikamwambia sawa, hamna shida. Sasa mimi nikachukua, nimekaa nimechukulia rahisi, labda tuonane, labda atakuja au nini. Akaniambia kwamba unatakiwa uje Mbeya. Alivyoniambia maswala kwamba unatakiwa uje Mbeya, sasa hapo ndo yani kuna hali fulani hivi ilikuja. Yani kiukweli nafsi ilisita. Nilivyosikia tu kwamba nitoke hapa Dar niende Mbeya. Kiukweli nilikuwa mzito sana. Yani niliingiwa baridi sana yani kiasi cha kukosa raha. Nikamwambia sawa babe, mimi nitakuja. Hamna shida, lakini kuna mambo huko lazima niweke vizuri. Kama unavyojua mimi naishi na ndugu zangu. Kuna matatizo tu ya familia kuniweke sawa. Akaniambia sasa mpenzi wangu, kwani hao matatizo yako si ni ya kwangu pia? Nikamwambia sawa, nalijua hilo, lakini babe, mimi siwezi nikawa nakwambia kila kitu. Unajua tena kuna vitu vingine vya familia na nini. Akaniambia mimi mwenyewe pia ni mwanafamilia. Kama kweli unanipenda, kama kweli una malengo na mimi, basi nishirikishe. Mimi sishindwi kukusaidia wewe, sishindwi hata kidogo. Basi katika kwepa kwepa vile, sio kwamba kulikuwa na matatizo, hakukuwa na matatizo yoyote, ila kwa kusita kwangu tu ikabidi nitengeneze kaugumu gumu fulani ambao pia akachomoa, akasema bwana ataka ajue na ajue namna gani ya kunisaidia. Nikamwambia anyway, mimi nadaiwa kodi na naishi kwenye nyumba, naishi nyumba ambayo ina vyumba vitatu, kwa maana nalipa 70,000 70,000. Naishi na ndugu zangu na mimi ndo tegemeo. Akaniambia sasa Said, hilo ndo tatizo ambalo lilikuwa linakufanya wewe ni uwaze sana, yani kuniambia sijui ushindwe kuja Mbeya. Mbona issue ndogo sana hii. Yaani mimi nikajua una tatizo kubwa labda ambalo yani hata pesa kidogo nikikutumia pia itakuwa ngumu. Hii tatizo la kodi. Kwa hiyo nalipa 70,000 70. Kiamua nikasema sasa kumbe nimeropoka tatizo dogo hili. Hata ningesema nina kesi huko sijui nimebaka na nini. Yaani I say alinivuruga sana. Yaani ilikuwa issue ndogo kwake. Yaani kiasi kwamba nikasema nikajiona mjinga sana. Akaniambia sasa, okay, 70,000. 70,000, ina maana kwa mwezi shilingi ngapi? Nikamwambia kwa mwezi hapa ni 220,000, kitu kama hicho. 220, okay.
Sawa, 220,000 hiyo ina maana kwamba kwa mwaka ni 2,520,000, kitu kama hicho. Kama nitakuwa nimekosea tapiga mahesabu huko. 2,520,000. Akaniambia okay, sawa, hiyo hela nakutumia sasa hivi, naomba ulimalize hilo tatizo, usiwe na stress kabisa. Namjua vizuri, namjua, yani akiongea kitu dakika 0 anakitekeleza. Swala la pesa kwake ilikuwa ni swala dogo sana. Nikasema sawa, kitia kinyonge kabisa. Nimekaa pale naangalia simu yangu, najua tu muda wote hapo message itakayoingia ni yeye. Yaani alikuwa anatuma message hata hiyo mitandao ya kimawasiliano alikuwa anasubiri. Basi nimekaa kidogo, kweli message ikaingia. Nikaivuta ile simu kiuvivu. Yaani unajua mtu unapata hela lakini kuna hela nyingine ndio unaona bwana sasa kama mateso sasa. Kaangalia kweli bwana milioni 2, tena alituma milioni 3. Kwa milioni 3. Umeiona hiyo pesa? Nikamwambia nimeiona. Okay fine, maliza hayo matatizo please. Maliza alafu tutaongea. Kapita kama wiki. Tunaendelea kuwasiliana. Babe, unakumbuka kwamba nilikwambia kwamba lazima tuonane? Nikamwambia nakumbuka, hope ushamaliza matatizo yako. Nikamwambia ya, nimemaliza. Kwa hiyo vipi, utakuja lini? Nataka uje. Nikamwambia sasa hapo itabidi nitafute uongo mwingine sasa. Maana swala liko pale pale. Yaani mimi nilikuwa sitaki kwenda. Nikamwambia nitakuja, kuna swala kidogo la kifamilia, yani kwa kuna sisi kila mwisho wa mwezi huwa tunaikaga vikao vikao, si unajua? Kwa hiyo ukimaliza hiki kikao mwisho wa mwezi, maana ilikuwa kama kwenye tarehe 25 hivi. Ya, kwa hiyo nikamwambia mwisho wa mwezi kuna kikao. Akaniambia basi sawa, hamna shida. Wewe ukimaliza utaniambia. Nikamwambia poa, hamna shida. Alafu nakutumia 300,000. Hiyo 300,000 nataka uende, yani ukiwa kwenye kikao, unajua kwenye vikao kuna watu wanakuja pale na hali tofauti tofauti. At least na wewe uvimbe, yani sio unakaa kiboya boya kwenye kikao. Wanunulie hata watu soda pale na nini. Na nilimwambia mimi ni kiongozi katika familia. Kwa hiyo nilipomwambia vile akaniambia kiongozi bila hela sasa inakuwa kitu gani? Kwa hiyo lazima uwe na kitu kidogo ambacho utakuwa unajivunia, hata utakuwa na power ya kuongea kwenye kikao. Nikamwambia hapo hamna shida. Nikaona anajali sana na nini. Kwa hiyo ilikuwa ile roho ya kumpenda kweli ipo, lakini kuna wasiwasi nao ulikuwa unaingia na nini. Basi kweli akatuma ile pesa, hakukuwa na kikao. Hakukuwa na kikao chochote. Basi tu ni kutafuta namna gani ya kumkwepa. Kafika mwisho wa mwezi, kaingia mwezi mwingine, akanitafuta tena. Mpenzi wangu, ushamaliza kikao, lini unakuja Mbeya? Nataka uje Mbeya. Ilikuwa Jumatatu. Nakumbuka ilikuwa Jumatatu. Nikamwambia basi fine, mimi nitakuja Alhamis. Akaniambia oh, Alhamis alifurahi. Akaniambia basi sawa, hamna shida. Mimi niliona mbali Alhamis bwana, ningetaja Jumamosi, Jumapili. Akaniambia hamna shida. Alhamis safi, na sitaki uje na basi. Nitakupa namba ya agent fulani hivi kwenye shirika fulani la ndege, sitaki kulitaja. Nitakupa namba zake, utawasiliana naye, yeye atakuletea tiketi hapo ulipo. Mimi nitalipia kila kitu, wala wewe hutakiwi kuhangaika. Alafu nitakutumia na milioni 2, milioni 2 na kitu hivi. Nimesahau kidogo, milioni 2 kama na kitu hivi. Nyingine uachie ndugu zako, zitawasaidia nyumbani, lakini zitakazobaki ukafanye shopping, upendeze mpenzi wangu. Hata ukipanda ndege uonekane unafanana nao. Nikasema sawa, hamna shida. Ikaingia kweli ile pesa. Sasa pesa sasa ikageuka sasa kuwa chungu sasa, yani nikawa hata sifurahi kwa sababu nina mawazo hapo na nishatoa ahadi hapo Alhamis na nini. Sasa hapo ikabidi niwafuate kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Faisal. Ikabidi nimfuate. Kaambia bwana Faisal, kuna moja mbili tatu. Hivi unavyoniona ndugu yangu natupia tupia nini na nini, badilika badilika. Kuna mfadhili hapa ananifadhili. Anaitwa fulani fulani fulani. Sasa mwanangu, mbona kama mchongo huo mwanangu, unafeli wapi? Nikamwambia sasa ndugu yangu, nimeitwa Mbeya mzee. Sipajui kule, so kwetu, sina ndugu mimi. Ndio maana nimekufuata wewe unishauri, wewe unaona sawa hili. Oya mwanangu, yani hiyo heshima mwanangu ningepata mimi. Sasa unajua tena wana. Yaani sidhani kama naye angeweza, lakini ndio hivyo tena. Mwana pale anashauri, wewe nenda mwanangu, nenda. Nenda uje ukomboe familia, ukomboe kitasi, wanao mimi niko nyuma yako na nini. Nikasema huyu Basi poa, haina noma. Fresh, nikawa hata siku ignore. Ikabidi niende kwa mshikaji wangu mwenye mwanamke sasa. Anaitwa Hawa. Nikamfuata Hawa, nikamwambia Hawa, kuna moja mbili tatu mshikaji wangu. Naomba ushauri wako. Akaniambia, hilo swala ni zuri. Katika maisha mambo kama yanatokea afu hujui Mungu anakupa zawadi gani. Lakini usalama wako una uhakika gani huko ambapo unatakiwa uende, kuna usalama kwako? Nikamwambia sina uhakika, mimi ndio maana nimekufuata wewe, nimekufuata wewe unishauri. Akaniambia mimi sikushauri. Tafuta tu namna gani ya kumkwepa kwepa ili au maisha yaendelee ya nini ya wewe kutumia pesa na nini hivyo usurvive, lakini kwenda kule mimi sikushauri. Nikamwambia haya sawa, hamna shida. Nikamfuata mshikaji wangu mwingine. Huyo mwingine sasa ushauri wake ulikuwa kama Faisal. Yakawa mambo yale ya wengi wape yale. Sasa hatari sana. Sasa nikaa nikilala hivi yale mambo yananirudia. Sasa ananiambia nenda, Hawa huko ananiambia kuwa makini, nini ya mambo mengine utapata matatizo. Hakuna mtu ambaye anaweza kukutumia hela nyingi kama hivyo, alafu yani kwa rahisi rahisi tu, hata kama ni mpenzi wako. Basi mimi nikawa ni mtu wa mawazo. Yaani sawa hela ninayo, ni mtu wa mawazo. Nakumbuka ilikuwa ndo imeingia sasa Jumatano sasa kuamkia Alhamis. Ni siku ambayo nilikuwa naishi na mawazo, yani ni siku ambayo nilikuwa nawaza sana kwa sababu ni siku ambayo yani nilikuwa sikauki kuwasiliana naye. Amina alikuwa ananipigia sana simu. Namna gani alikuwa ananiuliza vipi, umejiandaa vipi na nini, tayari hope tiketi ushaipata kweli, tiketi nilikuwa nishaletewa. Kwa hiyo kesho mpenzi wangu nitafurahi sana kukuona. Kwa hiyo akanipa wakati mgumu sana, yani ile siku ilikuwa ngumu sana kwangu kwa kuamini kesho mimi nang'oa ngoma Mbeya hiyo. Japokuwa bado nilikuwa yani kila kitu ninacho, tiketi ninayo, sawa, hela ipo, nimejiandaa, lakini sina uhakika kama naenda au siendi. Siku nikalala zangu. Wala sikulala kwa kujiandaa, sikuweka alarm, sijui nini. Na nilikuwa natakiwa nifikie saa 12:30. Nafikiri kama masaa 2 hivi nifike pale airport kabla. Kwa hiyo sikuweka mazingira, sijui nani aniamshe, sijui alarm, sikuwa na hiyo interest ya kwenda huko. Nikalala fresh. Saa alfajiri ilikuwa saa 10 nikaingia simu. Check hivi Amina. Babe vipi? Kaambia fresh. Sasa angalia basi usije ukachelewa. Najua wewe haujawahi kusafiri kutumia ndege au ushawahi? Nikamwambia ni kweli sijawahi. Basi inabidi sasa uende mapema ili ukajifunze uangalie namna gani hivyo, yani unatakiwa uwe mapema kama tiketi yako inakosea. Nikamwambia sawa basi mpenzi wangu, hamna shida. Poa, nakutakia safari njema mpenzi wangu, kila la heri. Nikamwambia fresh, hamna noma. Kata simu pale, usingizi ukakata. Kafikiria, nikawaza. Nikasema hapana, sio kweli. Mimi siwezi kwenda Mbeya. Yaani siwezi, hata iweje siwezi kwenda. Nikachukua simu ile nikazima kabisa. Nikalala. Nilipolala asubuhi kama kawaida, ratiba zangu nini, kukimbia kimbia na nini. Baada hapo nikaingia zangu gym. Gym siku hiyo nilichelewa. Nilifanya tu mazoezi ya kukimbia kimbia nini viungo viungo asubuhi. Sijui nilikuwa ni issue gani, but nikaingia gym. Sio kawaida yangu huwa naingia asubuhi, lakini nikaingia mida ya mchana mchana hivi. Na simu hapo sijaiwasha kabisa. Yaani bado hapo sijaiwasha. Ingia zangu gym kufanya mazoezi. Ingia gym nikachomeka zangu chaji simu. Kuna sehemu hiyo gym mbona nilikuwa nafanya mazoezi, kuna simu watu wanakuwa wanaweka. Nikachomeka pale pale ndo nikasema hebu ngoja niiwashe. Nikaiwasha. Kuiwasha nikawa naendelea zangu na mazoezi. Kapita kama dakika 10 15 hivi. Niko zangu busy mazoezi nini. Ile hali tayari nilikuwa nishaanza kuisahau sahau. Simu ikawa inaita. Nikaenda nikaangalia Amina. Sasa nikawa kama sijui naongea na nani, maana mimi kawaida yangu mimi popote naongea na mpenzi wangu, popote naongea naye. Vinginevyo kuwa na issue ya usiri sana. Ikabidi sasa yani kama sijui nilikuwa naongea na nani, yani kama jambo la wizi na nini, nikatoa chomoa simu pale chaji, nikatoka nje ya gym. Kuna sehemu kulikuwa kama na kamstimu hivi. Nikaenda nikaegemea pale. Kaegemea pale nikafikiria nipokee nisipokee. Mara kwanza ikakata.
Kaita tena mara pili. Ah, nikasema hebu ngoja nipokee. Nikapokea. Akaniambia habari, nikamwambia salama. Sio kawaida yake kunisalimia hivyo. Nikamwambia salama babe, kwema? Akaniambia kwema. I say Saidi, kwa hiyo wewe unajifanya mjanja sana eh? Ah, nikamwambia babe, ujanja wa nini? Kwa hiyo umeshindwa kabisa kuja Mbeya. Na mimi nimekutumia ticket, nimelipia kila kitu. Nimekuamsha asubuhi, ukanizimia na simu. Kwa hiyo wewe ni mjanja sana eh? Kwa hiyo hela uliokuwa unapokea ulikuwa unapokea tu kikawaida, mwenyewe unafurahi. Lakini jambo ambalo mimi nalitaka mimi wewe hulitaki. Si ndio? Mtoto wa Dar es Salaam mjanja sana eh? Ah, alikuwa anaongea ni tofauti na nilikuwa naongea naye siku za nyuma. Nikaanza kupata wasiwasi, nikamwambia amna bwana, na nini sio anaweza kujitetea tetea. Nikamwambia wewe sikiza nikwambie bwana. Mimi naitwa Amina Mwarabu, alikazia jina lake. Naitwa Amina Mwarabu. Uliza Mbeya yote, Amina Mwarabu ni nani? Alafu nikwambie kitu. Wewe unajifanya mjanja, hutaki kuja huku. Sasa mimi nakwambia huku utakuja. Yaani hata iweje, iwe mvua, iwe jua, iwe mchana usiku, Mbeya utakuja. Na usipokuja kwa hiari yako, mimi nitajua namna gani wewe utakuja Mbeya. Utakuja tu Mbeya. Yaani wewe huwezi kula hela yangu hivyo. Unaona hivi wewe ushawahi kuona mtu yani hela kirahisi kirahisi hivyo hujui hata anapata wapi? Unakula tu hela ya mwanamke. Yaani Saidi, Mbeya utakuja. Sasa basi, mimi kwangu hakunaga hasara. Nataka nikufanyie mpango hapa upate tiketi nyingine. Kesho ilikuwa ni Alhamisi, kesho Ijumaa uje Mbeya kwa hiari yako na kuomba. Vinginevyo nitakalokukuta bwana, familia yako ndio itapata shida. Uje kesho Mbeya, usipokuja kesho Mbeya, Jumamosi utakanyaga hapa kwa njia ambazo nazijua mimi, utaingia Mbeya. Nitakutumia hela ya matumizi, nitakutumia tiketi, italetwa hapo, kila kitu kuhusiana na safari. Utakuja Mbeya, uje Mbeya? Nikamwambia da, sawa nitakuja. Aya, sawa, asante. Kakata simu. Kata simu nikakaa, nikafikiria, nikasema da, sasa huyu mbona kanipa vitisho vyote hivi? Mbona kaniambia vitu vikubwa sana hivi? Yaani huyu ni nani? Amina Mwarabu ni nani? Nikatamani sana nimuulize mtu, lakini sikuwa na mtu wote wa Mbeya kule, labda rafiki yangu au simu, labda naweza nikampigia mtu nikamuuliza. Wakati nafikiria, najifikiria fikiria, ikaingia tena simu. Ananipigia wakati niko hapo hapo. Akaniambia, Said, unajua shida ambayo wewe uko nayo ni kwamba umeshindwa kuweka vitu vyako yani private, wewe kama wewe. Mimi nimeanzisha mahusiano na wewe. Tunajuana sisi wenyewe. Wewe unatoka hapa nakwambia uje Mbeya, unaanza kutafuta tena washauri. Unatoka hapa unaenda eti kwa Faisal akushauri kwamba uje ama usije. Haya, bora kwa umepata majibu mazuri, umeambiwa uje. Mimi najua yote, kamtaja mpaka jina mshikaji wangu, kamuita Faisal. Yaani hapo ndo aliniacha hoi kabisa, yani nikasema ni kitu gani sasa hivi? Ukatoka hapo ukaenda sijui kwa rafiki yako mwingine wa kike anaitwa Hawa, kamtaja mpaka Hawa. Huyo ndo akakushauri oh, sijui na nini. Sasa bwana, mimi najua kila kitu. Kwanza hapo ulipo najua uko wapi. Hapo si uko gym? Hapo uko gym, umetoka nje kuongea na mimi, umeegemea mstiri. Umevaa raba nyeupe, umevaa track ya kijivu, umevaa na t-shirt nyeupe. Umeegemea mti. Aisee, ndugu mtazamaji, yani sikiliza tu hivi hivi naongea, hii hali ikija kutokea ndio utajua ni kitu gani mimi namaanisha. Niliingiwa ubaridi wa hali ya juu, yani nilikuwa katika wakati mgumu mgumu mgumu, yani tangia nizaliwe sijawahi kuwa kwenye hali kama ile. Imagine mtu anakwambia kwenye simu tu unachokifanya, ulichokivaa, anakwambia vitu vya nyuma ambavyo ulivifanya, alafu ni mtu ambaye unakaa naye mbali, yani mnawasiliana tu kwenye simu. Nilipata wakati mgumu sana. Sasa ikabidi nichomoke pale moja kwa moja, yani hata chaji nikasahau. Chaji nikasahau pale nani gym. Ikabidi nitoke pale wangu wangu, yani jasho linanitoka. Yani unajua mtu umetoka kufanya mazoezi lakini kama yani jasho la mara mbili yake.
Natoka wangu nyuma ya gym kulikuwa na msikiti. Kulikuwa na shehe mmoja anaitwa Sheikh Jamal. Nikaenda moja kwa moja kwa Sheikh Jamal. Kuingia pale, kama unavyojua bwana, sisi Waislamu msikitini huwa hatuingiagi na viatu, lakini ni kwa jinsi nilivyokuwa nimepagawa, yani shehe, sijui nisemeje. Nikapita moja kwa moja na viatu vyangu. Sasa kwa sababu mashehe pale walikuwa wananijua vizuri, kwa sababu mimi mara nyingi huwa naendaga pia kuswali pale. Wao wenyewe pia wakashtuka, wakasema Saidi ana matatizo gani? Amechanganyikiwa au kuna kitu gani? Kwani hajui sheria za msikiti na nini zinasemaje? Ikabidi wanitoe pale kidogo nje, nikavua viatu pale, nikawa mimi najiongelesha, jamani, nataka niongee na Sheikh Jamal, Sheikh Jamal, Sheikh Jamal. Akaniambia basi tulia, tulia na nafsi yako, Sheikh Jamal yuko. Tukaingia ndani msikitini, tukakaa pale. Nikamuelezea A to Z Sheikh Jamal, Ustadh Jamal. Nikamwambia kila kitu, sikumficha. Akanambia sawa Said, hamna shida, mimi nimekuelewa na nilikuwa naomba tufanye dua. Tufanye dua hapa. Basi kila kitu kitakuwa vizuri, hamna shida wala usio na wasiwasi. Kweli bwana, tukafanya dua pale, tukasoma dua, kulikuwa na mashehe wengine pia wakasogea pale. Kapigwa dua ya nguvu sana pale, muda mrefu kama masaa 2 hivi. Baada ya pale mimi sikutoka pale msikitini. Sikutoka pale msikitini, watu wakaswali nani, swala zote zilikuwa zimebaki pale mpaka saa 2. Mimi nilikuwa niko pale. Saa 2 ndio swala ya mwisho kwa sisi Waislamu tunaswali bana. Kwa hiyo maliza pale msikiti sana nataka ufungwe, ndio shehe akaniambia, Sheikh Jamal akaniambia basi wewe Sheikh Said wewe nenda kapumzika, wala usiwe na wasiwasi. Ile jambo tushamkabidhi Mwenyezi Mungu, basi kila kitu kitakuwa sawa. Wewe nenda tu nyumbani kapumzike. Nikamwambia sawa shehe wangu, hamna shida. Basi nilipotoka pale kidogo ile hali ya hofu ikaondoka. Kwa sababu najua bwana swala tena likishaingia kwa Mungu, yani unakuwa upo huru. Yani nikajua niko huru. Nikarudi zangu nyumbani, nikawa nimetulia. Sasa nilipofika nyumbani nikakutana na mtihani mmoja tena mwingine. Swala ambalo pia lilinishangaza. Simu yangu ile ilikuwa imezima. Kwa kila nikiwasha simu haiwaki. Kila nikiwasha simu haiwaki. Alafu simu nakumbuka nilichaji kidogo nani gym. Kila nikiwasha simu haiwaki. Nikasema labda ni charge tu. Nikaachana na ile simu nikaweka pembeni. Alafu charge ndio hiyo nilikuwa sina, kwa hata sikuchaji. Nikaiacha. Kafika usiku pale tiba zangu kama kawaida, nikala nikalala. Kulala ikafika alfajiri saa 10 kama na nusu hivi. 10 na nusu, 10 dakika 20. Simu inaita. Simu ile ile ambayo nilikuwa nasumbuka nayo jana kuiwasha inaita. Nilichukua muda sana kuisogelea. Unajua kuna vitu fulani hivi mtu ushazoea kuviona kwenye movies, sijui TV, jamani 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 jamani. Haya mambo yapo. Simu imezima usiku, unaiwasha naangalia yani inaita, mtu anapiga afu naangalia simu ina baa za kutosha tu fresh. Sio kwamba eti ilikuwa inatakiwa izima, haiko poa. Naangalia hivi anapiga yule mwanamke Amina. Yaani moyo ulishtuka, nikasema hiki kitu gani tena jamani? Kwa nini mwanamke asiniache? Kwa nini asiachane na mimi? Basi nikamwomba Mwenyezi Mungu pale dua yangu kidogo, wakati huo anapiga inakata, anapiga inakata, nikapokea. Akaniambia Said, asante sana. Nikamwambia asante ya nini? Nikamwambia nashukuru sana kwa ulichonifanyia. Yaani mimi nakupambania uje katika maisha yangu, wewe unajaribu kukaa mbali na mimi, unanitengenezea mazingira nisikusogelee, unanitengenezea fence. Sawa, mimi nashukuru, lakini bado hujafanya kitu. Kumbuka wewe una ndugu zako. Kumbuka hiyo pesa ndugu zako pia wametumia. Kwa hiyo mimi gharama yangu itarudi kivyovyote. Una mdogo wako wewe yuko Tanga anasoma, ulikuwa unanunua vitu sijui madaftari manini, uniform. Kwa hiyo hela yangu imetumika kwenye familia yako, sio wewe tu peke yako. Kwa hiyo sasa hivi mtu ambaye anaenda kuumia ni ndugu yako. Siwezi nikakutajia ni nani, lakini yani familia yako inaenda kuteketea sasa hivi. Nakushukuru sana, wewe unajifanya mjanja, poa. Simu ikakatwa. Nilishtuka sana, nikasema sasa matatizo tena kwangu yamehama kama anavyosema kwa ndugu zangu tena.
Ikabidi wangu wangu pale nikachukua simu direct msikitini, ilikuwa alfajiri kwa Sheikh Jamal. Naenda kupeleka sasa mrejesho. Ndio na shehe wangu Sheikh Jamal, bwana mimi nimekuja. Kuna moja mbili tatu, nipigiwa simu asubuhi na ule mwanamke kanielezea moja mbili tatu, kaniambia hivi na hivi na hivi. Kwangu mimi tena sijui nimemtengenezea fence, hawezi kunigusa, nashukuru, lakini ndugu zangu watateketea. Sheikh Jamal akaniambia huyo hana ujanja tena. Huyo hawezi kukudhuru na kama ulivyosikia. Ila tuombe sana tena dua kwa ajili ya kuprotect familia yako, ili swala sasa kama hiyo fence sasa ijengeke sasa kwenye familia yako yote. Wala usijali kama kwako lilivyokuwa limetoka na kwa huko pia litakuwa sawa, hamna shida. Tuswali hapa alafu tutafanya dua. I say nilikuwa naona ni hata kuswali kule nachelewa. Yaani kwa nini tusifanye dua kwanza alafu ndo tuswali? Lakini huwezi kufanya ratiba za Mungu ndio wewe ukazibadilisha, hapana. Ikabidi tuswali pale, lakini mimi siku hiyo hata sikuswali kwa sababu mawazo yangu yalikuwa hata hayako kwenye swala. Tukamaliza pale, tukaingia sasa kwenye dua. Dua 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 kama kawaida, masaa mawili pale tupiga dua mpaka kuna pambazuka. Pambazuka sasa ndio Sheikh Jamal akaniambia basi hamna wasiwasi Sheikh Said, wewe sasa hivi uko salama na familia yako iko salama. Nachokusii tu uwe unaswali, siku hizi sikuoni. Nikamwambia kweli bwana, unajua sisi vijana tuna vitu vingi tunapitia pitia na nini. Nikamwambia ndio hivyo, hebu jaribu kuwa karibu na Mungu. Unajua vitu vingine hivyo vinawatokea nyinyi kwa sababu mko mbali. Jaribu kuwa karibu na Mungu. Nikamwambia hamna shida Sheikh Jamal. Sawa, vipi tunaweza tukamuona huyo mwanamke? Nikamwambia hamna shida, yupo. Chukua simu yangu faster, sina nipo, najua niko sehemu salama. Nimuumbue sasa shetani sijui jini. Chukua simu pale mwanangu, nafungua. Hey, yani huwezi kuamini, hakuna picha hata moja ya Amina. Hakuna. Na nilikuwa na picha zake kibao. Hakuna picha hata moja. Akili ikaja fasta fasta, niingie Instagram, naingia Instagram, kila nikisearch Amina Mwarabu aje. Kila nikisearch Amina Mwarabu aje. Naingia kwenye nani, amenipigia asubuhi, namba yake labda hakuna. Kwa hiyo yule mwanamke kwa staili hiyo akawa ametoka katika maisha yangu, akaondoka kabisa, na nikaamini kabisa huyu alikuwa ni jini, kwa sababu sio kitu cha kawaida mtu picha zifutike, yani za kwake tu, za kwako zibaki, mpaka namba kwenye mitandao pia atoke ghafla ghafla haraka haraka hivi. Kwa hiyo yani baada ya hapo kiukweli nilimshukuru Mungu kwa sababu swali tayari ilikuwa nilishakabidhiwa kwa Mwenyezi Mungu, nikawa huru, kwa sababu pia kwa kauli yake mwenyewe huyo Amina Mwarabu aliniambia kwamba nimemtengenezea fence hawezi kunigusa, nikawa na amani sasa, nikawa na amani kabisa na nikaamini kwamba familia yangu pia ipo katika usalama mkubwa. Nikamshukuru sana Sheikh Jamal pia nikawa karibu sana na Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni mkasa ambao umenitokea katika maisha yangu, mkasa wa kweli kabisa, na niseme tu kwamba haya mambo yapo. Haya mambo yapo. Kama unavyosikia mimi nasimulia, basi kuna wengine pia wanakutana nayo. Kwa hiyo naomba tuwe makini sana. Yaani masuala ya kupenda vitonga haya, sio unatumiwa hela hujaitolea jasho, inaingia laki unachekelea 200,000. Hivi vitu bwana vina madhara. Madhara makubwa sana. Unaweza kukutana na issue kama ya kwangu, kukutana na kiumbe cha ajabu, lakini vile vile unaweza kukutana, kwa mfano kama mwanamke anaweza kukutumia hela, kumbe hiyo hela anatafuta mwanaume mwenzako. Hebu niambie kwamba yakikuta matatizo utakuwa kwenye hali gani? Yaani jasho la mtu ni jasho la mtu. Na mimi nipata tu ujasiri wa kuja kuelezea hapa kwenye Mkoi TV ni kwa sababu pia ni mtu wa media kama hivyo, napata nafasi hivi. Lakini naamini kuna watu wengine, watu wengi yanawatokea matatizo mbalimbali, aidha matatizo kama ya kwangu au zaidi, lakini kuna namna nyingine, kuna namna moja au nyingine wanashindwa namna ya kushare ili watu wengine wapate kujua. Kwa hiyo kwa kupata nafasi yangu, kwanza nashukuru sana Mkoi TV kwa kunipa hii nafasi, kwa kufikisha hili jambo langu kwenu ili mlipokee kama funzo, na likitokea swala kama hili basi mjue mnaishi nalo vipi. Kwa sababu mimi mtu wangu wa kwanza kabisa nikamfuata Faisal, nikamsimulia, nikamwambia ndugu yangu, wewe unaonekana una tamaa, kwa sababu nilivyokufuata tu ukaniambia niende. Sasa mimi limenitokea hili swala, nakuomba uwe makini sana ndugu yangu. Kwa hiyo na Watanzania wengine wote ambao mmepata nafasi ya kusikiliza mkasa wangu wa kweli kabisa katika maisha yangu ambayo yalinitokea, mchukue basi nafasi ya kujifunza, alafu tuwe karibu sana na Mungu. Yaani Mungu ndo kimbilio, hakuna mtu mwingine. Mwenyezi Mungu ndo mtu ambaye tunatakiwa tuwe naye karibu sana, yaani sana, tufanye sana maombi. Na hasa kwa sisi vijana, vijana wengi tunaangamia sana katika ulimwengu. Unajua shetani Ana vita kubwa sana dhidi yetu sisi vijana, kwa sababu watu wazima hao wanaona so issue, ushanielewa, watu washajifia na nini. I'm sorry kwa kusema hivyo, yani kwamba ni watu ambao tayari washapitia mengi, kwa hiyo wanaona kwenda kuharibu ni kwa vijana, yani vijana ambao sasa hivi tupo katika ulimwengu wa kidigitali kama hivi na nini, mitandaoni na nini, yani ndio shetani anapitia humo humo, na kwa sababu anapitia kwenye vitu ambavyo sisi tunavipenda, ni ngumu sana kutoboa. Yani ni ngumu sana, unakuta mtu unashawishika kirahisi sana. Kwa hiyo ukishaona kuna vitu ambavyo vinakuja ambavyo wewe unavitamani alafu hauna uwezo navyo, au vinakuja alafu unavipokea unachukulia rahisi rahisi, basi jua shetani yupo kazini. Kwa hiyo nawasihi sana tufanye sana ibada, tuwe watu wa Mungu, tutegemee kile ambacho tunakipata kwa nguvu zetu. Yaani kwa nguvu zetu. Mara mia ni bora akupe ndugu yako ambaye unamjua kabisa kuliko kupokea kitu kwa mtu ambaye usimjua alafu hujamfanyia kitu chochote kile. Tuwe makini sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.